Unaweza ukaenda.
Niende? Naomba mpe mwanangu hata dawa.
Nimesema unaweza ukaenda. Huyu mtoto nimeshamsaidia vya kutosha. Kwa mwanao uende zako.
Wangu Faraji. Najua ni jinsi gani unakasirika kuniona nikiwa na hali hii. Ila naomba ufahamu kuwa mke anauma. Mke anauma kaka.
Unamaanisha nini kaka?
Mimi najua mama amekuagiza kwangu. Ila naomba nikwambie, sihitaji kusikia neno lolote kutoka kwako. Na siko tayari kusikiliza lolote kuhusu wewe.
Hapana kaka. Mimi sikuja hapa kwa hilo. Ila naomba nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi umesha kusikia kuhusu asili yetu si Vinyamkela?
Yaani iko hivi. Sisi hatuna vinyankela wala maswala ya mikoba. Tena hii sio upande wa mama wala kwa marehemu baba.
Sasa mbona mimi naambiwa kuhusu masuala ya mkoba sijui Kinyamkela, nashindwa kuelewa.
Faraji, wewe nani amekwambia habari hizo?
Mimi hili swala
Nani? Faraji. Wewe vipi? Wewe uko sawa kweli?
ndio kaka, haya mambo kidogo yananichanganya. Ngoja kidogo.
Sikilize Faraji. Mimi nina akili timamu. Tena nimeanza kuliona jua kabla ya kwako. Faraji, yani huyu bila shaka atakuwa ameambiwa na mama kuhusu swala lile lile la mimi kufiwa. Lakini akaamua kujitengeneza tengenezea mazingira ili nimuone tofauti. Ila Mungu yupo na wewe utakuja uoe na utafiwa. Utajua msiba ulivyo.
Usimama.
Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Sikiliza wewe. Kama unataka kumuokoa mamako, kamata hii. Shika!
Nini sasa hiyo?
Nisaidie mwanangu, nisaidie mwanangu.
Sasa mezaje bila maji?
Na uwe mamako. Sitaki maswali. Meza.
Usimame mamangu tafadhali, usimue.
Wewe unataka nini? Meza, meza, meza.
Mwanangu, hicho ulichokula wala hakitoweza kutoka. Kunywa. Sasa umeshakuwa.
Kivipi mama?
Hayo ulokunywa sio maji, ni damu ya binadamu.
Ah. Mama.
Na unachotakiwa uchukue huu mkoba wa uchawi. Na jaribio lako la kwanza ni lazima ukaanze kwa kaka yako ili uokoe maisha yako.
Kaka, nilichokisikia ni kweli?
Kwamba wewe ni mchawi? Tena umemuua baba na mama.
Wewe hizi habari kukwambia nani?
Ameniambia mchumba wangu Musa. Na ameniambia tunaenda kwa mganga ili nikahakikishe kama ni kweli. Na ole wako nikihakikisha hizi habari kama ni kweli wewe ni mchawi. Haki ya Mungu sitakuacha salama. Nitakufanyia kitu kibaya.
Wewe unachokitafuta utakipata muda si mrefu.
Kwa kweli mimi nimefikiria sana nikaona bora maamuzi yangu yawe hivyo. Kwa sababu naona kama naendelea kujiingiza katika matatizo ambayo hayapo. Sasa bora tuachane, kila mmoja angalia hamsini zake. Manake kila siku matatizo tu, kila siku matatizo tu. Na kama kakako ameweza kumtoa baba yake, ameweza kumtoa mama yake, kinachofuata ni nini? Eh? Kinachofuata nini kama sio kukutoa wewe au kunitoa mimi? Na akinitoa mimi manake wewe utafuata. Akikutoa wewe mimi nitafuata.
Musa, unaniachaje kweupe hivi? Tambua mimi bado nakupenda. Na uliniahidi kuwa tutaishi wote milele. Kwa nini unaniambia hivi? Nakuelewaje sasa?
Najua kama unampenda. Mimi najua. Mimi najua kama wewe unampenda. Na unajua hata mimi nakupenda. Lakini sasa huko tunakoelekea sio kuzuri Vanessa. Kakako ni mchawi. Kakako yule mwanga. Sasa huoni kama atakuja kuniletea mimi matatizo? Eh?
Sikiliza Musa, nikwambie. Kama umeamua kunifanyia hivyo, basi timiza hata ahadi yetu ulioniahidi kuwa utanipeleka kwa mganga. Inakuwaje sasa?
Kweli tulikubaliana hivyo. Lakini sasa wakati mwingine makubaliano pia yanavunjika. Wewe mwenyewe unajua mimi nakupenda kiasi gani Vanessa. Wewe hilo unalijua. Kwa sababu kama mimi naamua kuingia katika hili tatizo, ujue naingia moja kwa moja kuanzia kichwa changu, miguu, mikono, mwili mzima mimi naingia. Umesikia? Mimi najitoa kabisa kutoka ndani ya moyo wangu, naamua kukusaidia wewe. Naingia kabisa kichwa kichwa. Afe mtu au afe mkwavi. Mimi nitakusaidia kwa hali zote.
Nenda ndani wewe. Tutamalizana huko. Ingia bandani. Kaka, hivi unahitaji nini kutoka kwangu? Hata sifa zako mimi nimezipata. Mtaa mzima wanajua. Oh, yule mchawi, yule hivi, yule hivi. Yanakuhusu nini kaka? Yanakuhusu nini? Mbona umejawa na umbea? Labda nikwambie kitu kimoja. Kama huna pesa, huwezi kufuga uwalaza. Wewe utakuwa unamiliki kipara tu. Unanielewa? Alafu mimi sitaki matatizo na wewe. Wewe mbona unajiingiza kwenye matatizo yasiyokuhusu? Wewe safari hii umepanda mimi chongoma itakuchoma. Hapa kwangu unafuata nini? Kinachokuleta nini kwangu?
Sasa maswali gani ya kuniuliza? Mimi nakuja hapa kwa sababu nataka nimuoe dada yako. Huyu si mchumba wangu mimi huyu.
Wewe tena usijiite shemeji yangu. Wewe shemeji gani una pesa?
Mimi shemeji yako ndio.
Shemeji una kitu? Wewe shoga yake dada, wewe huwezi kuwa shemeji.
Hayo matusi sasa, hayo matusi. Hayo matusi unatukanaje na kati mimi shemeji yako?
Wewe Musa, nisikilize, nisikilize. Nimekaa muda mrefu na kutazama, sitaki kugombana na wewe, ila umejiingiza kwenye matatizo. Musa, mimi nakuahidi kitu. Mimi nitakufanyia kitu kibaya wewe.
Usitishe hivyo uchawi vyako. Sisi wenyewe kwetu Tanga tunatengeneza uchawi. Tena tina ulima kabisa uchawi. Usimbabaishe wewe.
Nalima eh?
Tunalima uchawi.
Sasa mimi napanda.
Sasa kama unapanda, unapanda lakini uvuni.
Kaka nenda.
Sisi tunaulima na tunauvuna. Usimbabaishe wewe. Unanitisha na kati mimi mwenyewe uchawi naujua.
Unanibabaisha mimi?
Wewe, sikiliza.
Unanibabaisha kwa sababu ya uchawi.
Labda nikuahidi kitu kimoja tu. Mwenzako ndani dawa yake imeshaiva, anaenda kuinywa. Yako naichemsha.
Huyo si mdogo wako? Huyo si mdogo wako?
Yako naichemsha kaka.
Huyo mnazaliwa, wewe uzaliwi na mimi wewe.
Yako naichemsha. Nenda.
Usinibabaishe wewe.
Ya mwenzio imeiva anainywa, ila wewe sasa yako naichemsha.
Afe mtu, afe Masai.
Nenda kaka.
Huwezi kumtisha wewe.
Ila dawa yako ya kuoga naiandaa, utakoga.
Usimbabaishe wewe. Mimi nimetoka Tanga. Tanga uchawi ndio unakolimwa. Usimtishe wewe. Na uwe ushe.
Dula! Mweke chini. Katika familia yenu wamebaki wangapi?
Ndugu zangu nimewatoa wote, alibakia huyu tu na huyu ndo namtoa.
Mbona sasa uchezi? Usinilazimishe.
Mama shika.
Umeshafanya kazi yako?
Nafanya kazi mimi nimeumia mguu mama, wakati nimeenda pale nimemkuta pale, mimi nafanyaje kazi? Sitaki tena hii kazi yako. Shika mama. Mama. So alikuwepo pale mama.
Mwanangu, mbona muoga? Wewe ushakuwa mtu mkubwa sasa hivi. Hebu nenda kwanza kaendelee na kazi yako. Nenda kaendelee na kazi yako.
Bibi, anachokisema ba mdogo ni cha kweli. Tena kweli tu. Baba mzuri kwa mwanae ni yule ambaye anamlinda mwanae kwa hali na mali. Tofauti na hapo, huyo ni adui kwa mwanae. Kama umeshindwa kumlinda mwanao, mimi nakuhakikishia nitamlinda baba yangu, nitakuwa naye bega kwa bega.
Ondoka hivyo mama. Umeamua kunikomoa.
Jamani, hii hali tangia lini? Nawauliza. Hivi inafikiaje mtu kuwa na hali kama hii tusifahamishane na tunaishi wote humu ndani jamani?
Wewe hivyo hujui kinachoendelea.
Hivi mimi ningefahamu ningeuliza. Faraji, fahamu kuwa wewe ni mdogo wangu. Na mara zote usipende kuyatamka maneno ambayo yana kiu ndani yake pasipo kujua kiu utaikataje. Unanikosea. Nisingeuliza ningekuwa nafahamu. Fahamu kuwa huyu ni mama yetu. Lakini wakati huo wote sisi tutabaki kama ndugu. Lazima tushirikishane kwenye matatizo kaka. Hivi
Nyoo mjiharana. Niondokee hapa haraka sana.
mama, fahamu huyu mimi ni ndugu yangu. Alafu wakati mwingine tufahamu kuwa hata ukiingoa mizizi na shina bado matawi yatahitaji kugusana mama. Mimi ni ndugu yangu, kuna wakati tutahitaji kuchomana ndevu sisi wenyewe. Labda nikuongeze kitu kimoja mama yangu. Hili tatizo sio tatizo la haya madawa yenu ya kienyeji. Haya ni mambo ya hospitali mamangu. Wewe ni mtu mzima sasa. Hivi kweli umri huo mama ushindwe kufahamu tatizo la hospitali na mambo ya kienyeji? Mama, mmenikosea. Mmenikosea kiukweli.
Kechi na Rudabwa,
Mkuu, hali ya mwenzetu ambaye ni mtoto wa Bikwege sio nzuri kutokana na tukio lililotokea leo mchana.
unatakaje?
Naomba ongezewe nguvu.
Nani ataongeza nguvu?
Faraji. Mama, toka lini hali? Mama, hii hali toka lini? Hakuna mshikaji wote anayejua maskani. Pole sana. Wacha mimi nikawape taarifa watu maskani.
Lisilo kuhusu. Lisilo kuhusu. Lisikuhusu.
Poa, potea babu. Ah. Huku kwenu wewe. Mama fanya haraka haraka basi mpaka kila mtu tukute hapa mimi. Ah.
Michezo yako ya kijingajinga staki.
Ehe, nipe kaifa.
Pesa. Faraja anaumwa sana. Tena anaumwa sana. Kwa ile hali ambayo nimeona nayo, jamaa anateseka sana.
Tatizo ni nini?
Kwa kweli sijui. Lakini nilipojaribu kupita na kuelekea nyumbani kwao, nimemkuta jamaa na bonge la kidonda.
Kidonda?
Ana kidonda kikubwa sana. Mbaya zaidi kilichonisikitisha, mamake nilipojaribu kumuuliza zaidi, amenikataa kabisa.
Mamake huyu huyu.
Mamake huyo na Faraja. Na Faraji mwenyewe pia ameniambia toka.
Ah bwana, Faraji huyu si mshikaji wetu.
Sina sababu ya kukudanganya rafiki yangu. Huo ndio ukweli ambao uliotokea pale.
Hizi taarifa unazonipa ni ngeni. Basi kama ni hivyo, basi twende wote na mimi nikamuone.
Nani mimi? Nenda huko.
Wewe si ndio umenipa taarifa hizi? Kwa hiyo sio mbaya tukienda wote.
Aka, nenda kajaribu bahati yako. Maana mamake kwa maneno ambayo alinizungumza juu yangu siwezi. Mimi siwezi. Mimi kitu ambacho nilichokifanya, msije kusema washikaji kwamba mimi sijawaambia. Nimetimiza agizo jamaa. Mkae mkijua Faraja anaumwa.
Mara ya kwanza nilikukanya usifuatilie familia yangu, lakini sasa nakuona huna kabla, umemwaga hadharani.
Unataka kumfanya nini baba yangu?
Mtoto wewe, unauliza damu machinjioni? Huyu nataka kumuua kama nilivyomuua mama yako mzazi.
Kabla ya kumuua nitakuua wewe.
Sikiliza nikwambie, wewe bado mtoto mdogo sana. Kama niliweza kumtoa mama yako nikamuua, na sasa hivi natarajia kumuua baba yako, hata wewe pia.
Umesahau kuwa tujaletwa hapa ili kuishi milele.
Unanikosea. Nisingeuliza ningekuwa nafahamu.
Nyo, mjaharana wewe.
Ah.
Nyo, mjaharana wewe.
Wewe toka mwanangu.